Za uongo, za kudanganyana, na tathmini zipo za ukweli. Kwa hiyo nawataka nyinyi leo mfanye tathmini ya ukweli kwamba je, shirika langu kweli lina mchango au ni shirika linalosubiri tu hela ya uchaguzi, au ni shirika tu limejitenga pale lakini halina kazi yoyote inafanya, inasubiri muhisani atokee ili aweke pesa ya kuhifadhi mazingira, halafu mnatudanganya kwa kupanda miti 20, baada ya mwaka miti yote imekufa, hakuna hata mti mmoja. Mnasema tumefikia malengo, tulipanda miti 20. Tathmini. Lakini katika mkutano huu pia mtapata fursa ya kujenga uwezo kuhusu sheria namba 24 ya mwaka 2002 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 na mwongozo wa uratibu wa mashirika ya kiserikali ya mwaka 2020. Kwa hiyo mtapata elimu ya kutosha. Sasa ofisi ya mkuu wa mkoa isingependa kupokea malalamiko kwamba NGO hii imemisbehave, pesa za mradi zimeliwa, mkuu wa mkoa alete polisi kwenye hii shirika. Lakini pia NGO hii inakiuka maadili ya Mtanzania, NGO hii inapokea ile misaada iliyoandikwa zile rangi zile ambazo taifa letu halikubaliani nazo. Mwingine anapokea anasema ili mradi msaada huu ni fedha, mimi nitapokea. Lakini kumbe wanaoleta fedha hizo kwenye NGO hizi wanakuwa na malengo ambayo hayafanani na malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vituo vya watoto yatima tunaona wamepaint zile rangi za bendera ambayo bendera ile sio bendera yetu sisi, wala sio bendera iliyokubalika kwenye maadili ya nchi yetu. Wewe unafurahia kupata pesa lakini unaangamiza taifa lako. Huo sio uzalendo. Lakini kipindi hiki cha uchaguzi zipo NGO zitakazopokea fedha. Sasa wanapokea fedha ya kutoa elimu ya mpiga kura, lakini wale watoa fedha wanakuwa na masharti yao. Wanasema sisi bwana, hawa watu ambao mnaenda kutoa elimu, elimu yetu sisi ina mlengo huu. Sasa na wewe pesa unaitaka. Kwa hiyo na wewe unapokea, unakuwa tayari kutoboa jahazi ambalo wewe mwenyewe umefanya nini? Umepanda. Nchi hii ikiharibika, amani ikitoweka, mauaji yakitokea wakati wa uchaguzi, vurugu zikitokea, sisi ni sehemu ya waathirika. Wewe uwe mkuu wa mkoa, ukienda kwenye makambi ya wakimbizi utaona kuna watu walikuwa wakuu wa mikoa wako kwenye makambi ya nini? Ya wakimbizi. Kuna watu walikuwa viongozi wa NGO kama nyie, lakini wako kwenye makambi ya nini? Ya wakimbizi. Ni heri kuwa maskini katika nchi yenye amani na utulivu kuliko kuwa tajiri katika nchi ambayo haina usalama, haina amani, kwa sababu utajiri huo hautadumu. Sasa nikisema hivi, kuna baadhi ya watu watatoka hapa kwenda kupotosha. Anasema bora tuendelee kuwa maskini. Sisemi hivyo. Ninachokisema, usalama wetu ni kitu muhimu kuliko misaada inayochochea kuondoka kwa amani, usalama na utulivu katika nchi yetu. Hata fedha ukipata, hali ya nchi imechafuka, utaenda kuzitumia wapi? Kwa hiyo hata wale waliokuwa na fedha leo tunaona wako kwenye makambi ya wakimbizi kule Ngara na maeneo mengine. Kwa hiyo NGOs tusaidieni kuelimisha umma, kuelimisha jamii, lakini pia kuelimisha wananchi nini wafanye kipindi hiki tunachoelekea katika uchaguzi, zile NGOs ambazo zina kibali cha kufanya kazi za uchaguzi. Na niwakumbushe, ukitaka kufanya kazi za uchaguzi pia inatakiwa NGO yako itambulike na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mamlaka nyingine. Kwa hivyo huanzi tu wewe NGO yako imesajiliwa kwenye mazingira, umepata muhisani anataka akuingizie fedha kwa ajili ya mambo ya uchaguzi, ni vizuri ukatoa taarifa, ukafuata process ili usajiliwe Ili uwe kuna mtu ambaye unafuata taratibu. Kwa kufanya hivyo, utakuwa tunaitendea haki nchi yetu.